Walimu wote wakuu kuutumia na kujaza taarifa zake za dropouts vizuri, kwa sababu unapimwa. Kuna afisa alikuja TAMISEMI kuangalia takwimu, mojawapo ni kuangalia huo mfumo wa TIUS kwenye mfumo wa SIS. Lakini taarifa zenu, daftari la mahudhurio, daftari la uandikishaji, taarifa zenu zinatakiwa zisome, zisitofautiane. Na sasa hivi wanaendelea kusafisha takwimu, muendelee kutoa ushirikiano. Utunzaji wa mafaili, narudia tena, mafaili yale ya muhimu, nyaraka gani nini myaweke. Vikao vya kamati za shule, vikao mfanye, na zile document ziwetunzwe vizuri katika mafaili na mengineyo mengineyo ambayo tukitaka kujua taarifa tunapata kwenye majalada. Tathmini za mitihani, kila somo liwe na faili lake. Haya yatatusaidia kuweka kumbukumbu zetu vizuri katika shule zetu. Niwaombe sana viongozi, kama nilivyosema, hatupendi sana kuwaondoa kwenye nafasi zenu, ila wewe mwenyewe ndio utakayejiondoa. Haiwezekani Rukwa badala ya kuruka inashuka, haiwezekani. Twendeni tukawajibike, tukafanye kazi, tusimamie walimu ili tuweze kupandisha ufaulu.
Napokea na sisi kama watekelezaji, nikiwa na hawa ndugu zangu, ninahakikisha tutayafanyia kazi yale yote uliotuagiza, na maazimio mapya, mikakati mipya, ili tunapofungua shule tunaamini kufika hiyo mwezi Septemba kama kipimo cha taasisi yetu au uwepo wa taasisi yetu ni ufaulu. Matokeo yatatoka na tunajua tunaweza tukavuka hizo asilimia ambazo tulizipata katika mtihani wa moko kanda, tukavuka mbali sana.
Rahisi sana kuambia umefelisha au kufokewa kwamba umeshindwa. Ni kweli inatuma, inasikitisha kwamba sisi ni wa mwisho. Tutabaki tuzungumze na afisa elimu wetu hapa, lakini nadhani kila mwalimu mkuu aliyopo hapa moyoni mwake anazungumza na nafsi yake, kwa sababu kipimo cha mwalimu ni ufaulu wa mwanafunzi, ndio kipimo.